Chebe, kuna shida?
Hamna shida.
Au hii habari haijakufurahisha? Shemeji yako bwana ule. Vimatunda matunda kidogo namletea. Si unajua wewe rafiki yangu wa miaka mingi sana. Kwa hiyo rafiki wetu lazima ushikane kabisa, sawa? Sawa, tutaonana basi.
Ina maana Nyasuguta kaona haitoshi, kaenda kumbebea ujauzito Kaduma. Ah! Sawa, haina shida, nitahakikisha tunakosa wote.
Nililalia bati ya mtu mlango wazi, sikujua nakaribisha ubaya, nilofanya yaniacha mdomo wazi, ningejua singefanya haya. Ubebeshe maumivu, moyo safi ndo chaniumiza, kisa mapenzi tukose wote inanitatiza. Nimekatisha upendo walionao, nimekatisha malengo kati yao. Ninatamani.
Hivi umesikia kama kule kuna dundo?
Wapi?
Pale mtaani kwetu pale. Kwa mbele.
Natamani ningekuwepo.
Afu mpaka chai.
Wewe. Yaani natamani hata ningekuwepo katika shughuli.
Hata unasemaje unatamani na badi na wakati ubada uji.
We acha tu. Sasa hivi kakangu toka ameoa. Yaani yeye na mkewe, mkewe na yeye. Kwa kazi za pale nyumbani zote mimi ndo natakiwa nifanye. Kwa naweza nikatoka usiku, maji ya kuoga mimi ndo inabidi niwabandikie jikoni. Wakija ndani wakinikuta sipo.
Hilo nalo neno.
Ndio hivyo, ndio maana na hivi ninavyompenda na ifi yangu ninavyompenda. Sitamani kabisa ateseke hata kidogo. Ndio maana hata asante, yani wewe.
Ongereni.
Ifi yangu ana roho nzuri sana. Yaani nampenda. Sijapata kuona kwa jinsi ninavyompenda.
Hongera.
Asante, ila pongezi nyingi ziende kwa kakaangu, maana ndo kajua kuchagua.
Alafu yule anaonekana sio wa kijiji hiki.
Hapana, yule ametokea kijiji cha pili.
Ah, kile kijiji cha Nyagaza.
Hujakosea, ndo huko huko anapotokea.
Nishe kumuona kama
Itakuwa ndo yeye, maana huko ndo alipokuwa anaishi. Yaani ile siku kwanza ambapo alikuwa panaitwa pale nyumbani, nilikuwa nasema jamani, huyu mdada atakuwa mcharuko, lakini aka mwenyewe ana roho nzuri hatari.
Ila ujue katika maisha, yani unaambiwa hivi, kosea vitu vyote lakini usije ukakosea kwenye kuoa. Yaani ukosea kwenye kuoa tu, basi yani ndio umekuwa kwako.
Ni kweli kwa kakangu katika hiko tu amepatia.
Ah, basi ama naona muda wenyewe umeshaenda.
Aya, nenda bwana kajiandae nenda kwenye shughuli.
Mke wangu.
Nakupenda pia.
Bye.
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 Bye. Bye. Bye.
Kaka, inatosha.
Si unajua mapenzi mdogo wangu. Kwa hiyo yaone.
Hata kama toka mmeanzia ndani mpaka na nje tena.
Ah, nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo nina haki ya kumwangalia.
Haya, tunachelewa, tuondoke.
Sawa, twende basi.
Suguta, nakupenda mpenzi, nakupenda.
Umesikia? Jaribu kukatakata hapo tupate hata kuni, sawa?
Hapa kwa.
Ah ah. Ishia hapo hivi. Tupate kuni. Unaanza kusema pale, najua huo uvivu.
Haya sawa, ila mimi njaa inaniuma kaka.
Naona sasa? Yaani siku zote uvivu wako huo unasingizia story ya njaa. Tumekuja tu sasa hivi hapa.
Nyasuguta, nakupenda mpenzi, nakupenda.
Kaka. Kaka. Una nini?
Nyasuguta yuko wapi?
Mimi nikajaba unawaza nini? Ushaanza kumwaza mkeo tena tayari. Sasa atakuwa uko nyumbani sasa hivi anapika.
Malengo kati yao.
Okay, sawa, tuendelee na kazi.
Ninatamani niseme nani atabeba aibu yangu, maana nafsi inanisuta, mauzauza amenichosha, nimeimwaga damu ya binti mzuri na mrembo Nyasuguta alojaliwa hekima na upendo.
Yaani wewe.
Kama Nyasuguta nisingesema leo, nasindani na nisuta bora nimesilia komeo, kila kipepesa mboni furaha yangu sikoni, ona mwana mzuri machoni, huenda ndo akawa kichomi.